Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu mtazamaji na unafuatilia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Leo tupo hapa kukuletea majambo yaliokuwa bora kabisa, na katika anwani yetu ile bora ni umuhimu wa herufi katika kutengeneza majina na namba zake. Lakini awali ya yote tuanze kwanza kutanguliza salamu na maamkizi bora kwa mwalimu wetu shekhe yetu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na maadamu tuko hai na tunazidi kupumua pumzi ya Allah, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Rabbil alamin. Naam, shukran sana mwalimu. Tumeshapeleka maamkizi mema kwa salamu ambayo Mwenyezi Mungu atusia. Awali ya yote, kabla ya yote, lazima kwanza tuanze kusalimiana, mambo mengine ndiyo yafate. Lakini leo kuna mambo mazuri pia yanaendelea. Tuliweza kuangalia katika herufi zinazotengeneza majina namba zake, tukaanza herufi A mpaka Z. Lakini pia tuko katika kitengo mama ambacho kitengo hichi ni mizani ya herufi. Tukaangalia herufi naria, tukaangalia herufi turabia, lakini leo tupo na mwalimu katika kutuelezea harfu alhawaia. Leo tunaenda kuangalia herufi alhawaia na tupate mafanikio yaliyokuwa bora. Na mwalimu, bila kupoteza muda, mimi nakuomba muda huu uingie katika darasa hili muhimu na tupate faida kubwa katika hizi herufi alhawaia. Tunapata mambo gani humu, na katika watu waliokuwa katika mizani hii ya herufi alhawaia watakuwa katika namna gani katika mzunguko wa maisha yao kiujumla. Na mwalimu, karibu sana.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kama ilivyo ada na kawaida, tukiwa na al-akh Sheikh Ahmad tukiendelea katika darsa ya kufahamu umuhimu wa harufi zinazotengeneza majina, lakini kadhalika na namba zake.
Naam mwalimu. Naam.
Je, zinatuambia nini? Na je, zinatufanya tuwe katika hali ya aina gani? Hili ni jambo la msingi sana sana sana.
Naam. Naam mwalimu.
Mara kadhaa tumekuwa tukisema kuna mtu inawezekana akawa na jina, lakini jina lake likawa ndiyo adhabu yake.
Ni kweli.
Lakini kadhalika kuna mtu inawezekana akawa na jina na mji anaoishi ukabadilika kuwa ndiyo mtesaji anayemtesa kutokana na harufi za jina lake, namba za jina lake na mji anaoishi, ikawa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini kadhalika hata kazi nayo, kuna mtu anawezekana anafanya kazi, lakini kutokana na mfumo wa majina yake, yani jina lake namna lilivyo, zile harufi zake pamoja na namba zake, ikawa katika kazi hiyo yeye ni mtu wa matatizo kila kukicha, litatoka tatizo hili litaingia tatizo lile.
Namba zake. Subhanallah.
Lakini vyanzo na sababu kuu ni nini? Kumbe ni jina lake. Ukitazama harufi za jina lake, ukatazama na harufi za sentesi inayotengeneza jina la kazi anayofanya, unakuta ni shay'ani mukhtalifani, ni vitu viwili vyenye kukhtilafiana, havikubaliani siku zote.
Naam. Venye kutofautiana. Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo Tunataka twende tukaone huruful hawaiya, mizan ya harufi zenye tabia ya hewa, ili baada ya hapo darsa litakalofuata tutatazama mizani ya harufi za maji.
Naam. Naam mwalimu.
Kisha baada ya hapo sasa kila mmoja atatathmini herufi za jina lake zimekaa katika mizani gani, na kadhalika atatathmini herufi zinazotengeneza kazi yake zimekaa katika mizani gani, lakini kadhalika atatathmini harufi zinazotengeneza jina la mji anaoishi au kitongoji au wilaya au eneo analoishi na kufanyia shughuli zake linaitwaje.
Ndio. Gani? Naam. Gani?
Alafu atatathmini herufi zinazotengeneza jina la sehemu hiyo, alafu atathmini na jina na harufi za jina lake vinakubaliana.
Naam mwalimu.
Hapa ndipo mahala pa msingi sana sana sana.
Naam.
Al-Imamu Al-Ghazali rahimahullah wa radiyallahu anhu, yeye ametueleza katika usul, kwa maana misingi ya watu kuyafikia mafanikio.
Naam. Naam.
Anasema kuna thalathatu usulin, kuna misingi mitatu ya watu kuweza kuyafikia mafanikio yao.
Naam. Mafanikio yao.
Msingi wa kwanza anasema alkhaufu, ni kuwa na hofu, kumwogopa sana Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika misingi sahihi kabisa ya wewe kuyafikia mafanikio Allah subhanahu wa ta'ala.
Mafanikio. Naam.
Lakini kadhalika akasema msingi wa pili arraja, ni kuwa mtu una matarajio katika unachokifanya.
Naam.
Yani kazi unayofanya lazima kwanza utarajie nini katika hiyo kazi.
Naam.
Usiwe unafanya fanya ili mradi unafanya tu, ukiulizwa unatarajia nini, wallahi hata sijui matarajio yangu katika ninachofanya ni nini. Hii ni hatari kidogo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo arraja, lazima kuwe na matarajio. Unafanya kazi kwa matarajio gani? Nataka ni make pesa, nataka niwe tajiri, nataka niwe mwenye uwezo mzuri, nataka niwe kadha. Alafu sasa yale matarajio ndio unapita katika zile njia za yale matarajio ili kuweza kuyafikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini jambo la tatu au msingi wa tatu katika misingi ya mafanikio, namna alivyosema al-Imam al-Ghazali katika Majmuu Rasail al-Imam al-Ghazali, amesema walhubbu, na kupenda unachokifanya.
Allahu akbar.
Ukiwa unapenda sana kile unachokifanya ni katika misingi maalum ambayo kwayo itamfanya mtu ayafikie mafanikio yake.
Naam.
Yani kama wewe ni dereva unapenda sana udereva wako, utafanikiwa. Kama wewe ni mwalimu unapenda sana ualimu wako, utafanikiwa. Kama wewe ni mtu unayefanya kazi kadha, unaipenda hiyo kazi yako, utafanikiwa katika hali ya namna hiyo. Kisha Bwana mkubwa al-Imamu al-Ghazali akaanza kuchambua vema sasa haya mafanikio mtu anaendaje. Tukisema al-khawf, hofu ni nini? Akachambua akasema fal khawfu far'ul ilmi. Akasema ukiona mtu ana hofu, basi katika hofu hii ni far'ul ilmi, ni tawi la yeye kupata ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala.
Ukiingiwa na hofu itabidi ufanye tafiti, itabidi ufanye tafiti, na kule kufanya tafiti zako maana yake ndipo kufikia katika malengo na kufikia ilmu ya kujua hicho ambacho wewe unakifanyia tafiti katika hali za namna hiyo.
Naam.
Falkhawfu faru'ul ilmi, hofu ni tawi la ilmu.
Ilmu.
Lakini kadhalika akasema waraja, na kule kutarajia, far'ul yaqin, ndiyo tawi la kufikia malengo, kufika katika uhakika na uhalisia. Ukiwa unatarajia basi utafanya juhudi, na katika jitihada utafika katika yaqini, katika lile lengo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walhubbu far'ul ma'rifa, lakini na kule kupenda kile unachokifanya ni tawi la maarifa. Ukiwa unapenda, maanake siku baada ya siku utataka kuongeza kitu, siku baada ya siku utataka kuongeza vitu, inakuwa ni far'ul maarifa, ni tawi linalotengeneza maarifa. Kwa hiyo lazima kwanza upende unachokifanya kwa 100%. Lazima vile vile uwe na hofu katika unachokifanya kwa 100%. Lazima vile vile uwe na rajaa, matarajio kwa 100%.
Naam. 100.
Hizi ni usul, yani ni misingi maalum ya wewe kufikia katika mafanikio. Sasa nini maana ya kuanza kuyasema haya? Ni kwa hali ifuatayo, al-akhi Sheikh Ahmad pamoja na ndugu yangu ambaye kwa sasa anatufuatilia vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam mwalimu. Wa ta'ala. Naam.
Tunasema walamma kanat sillatu baina alhurufi wa baina alharakati alkulliyati almutallaqa sillatan ma'nawiya, wakati ambapo ilipokuwa yani muunganiko wa baina ya harufi na baina ya haraka alkulliyati almutallaqa, tena haraka za aina zote kwa namna zitakavyokuwa, sillatan ma'nawiya, ikawa ni kitu chenye kuleta maana.
Naam.
Hapa nafikiri nataka niende taratibu sasa uweze kunielewa na ndugu yangu mfuatiliaji atuelewe vizuri.
Naam. Insha Allah.
Tunasema wakati ilipokuwa sillatu baina alhuruf, kwa maana mahusiano au muunganiko wa baina ya harufi wa baina alharaka, na baina ya haraka. Kwa mfano tukisema alifu ni harufi na tukisema fatha ni haraka, b ni harufi, tukasema kasra ni haraka, t ni harufi, tukasema dhamma ni haraka.
Ndio.
Manake ilipokuwa kwamba harufi na hizi haraka zina muunganiko, zinapoungana hizi zinaleta maana iliyo halisi, basi kadhalika vile vile harufi na anasiri zake napo kuna maana halisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Halisi.
Kwa mfano kuna mtu anaitwa Ahmad.
Allahu Akbar. Naam mwalimu.
A kwa mujibu wa taaluma ni harufi, lakini a vile vile kwa mujibu wa taaluma katika ilmu ya lugha ya Kiarabu ni haraka. Yani kuna a fatha ni haraka.
Naam.
Kwa hiyo Ahmadi unapata katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Andika utakavyoandika, yeye kwa Kichina, kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, kwa Kiarabu, kwa namna yote utakavyoandika lazima kutatengenezeka harufi katika hilo hicho ambacho kinachoitwa musamma, kinachoitwa katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa kulipokuwa na muunganiko baina ya harufi pamoja na haraka vikaleta maana iliyokuwa halisi, kadhalika kanat sifatu alwad'iyatu wanasabiyatu albudiyatu lilhuruf, kadhalika vile vile ndivyo ambavyo ilivyo sifa ya namna ilivyokaa herufi na mahala pake.
Naam.
Lakini kadhalika na mnasaba, kwa maana mahusiano ya harufi na pale ilipokaa. Lakini kadhalika na umbo la ile herufi na namna ilivyokaa hiyo herufi, kuna mahusiano pia, sio vimekaa kaa tu hivi hivi.
Naam.
Na ndio maana tunasema hili darsa sio lilmubtadiin, si kwa wanaoanza kujifunza, bali darsa hii ni kwa wanao fahamu, kwa maana walio katika level fulani.
Naam. Hakika. Naam.
Naamini hapa sawa wanakaa vizuri, wanasema subhanallah, hapa tunapata kitu cha maana kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Wa ta'ala.
Kwa hali ya namna hiyo, wa itibaru hadha an-nidham litadili bainaha walmuwazanati baina quwaha wa qiyas darajatiha amran ma'nawiyan sarfa. Na kwa hali ya namna tusema wa itibaru hadha an-nidham, kwa kufata utaratibu huu, mpangilio huu, litadili bainaha walmuwazana, ni kwa ajili ya kufahamisha umma kujua kiwango cha mizani baina yake, baina ya harufi hizo na mahala zilipokaa, wa kuwaha na nguvu zake.
Naam.
Harufi zina nguvu gani? Zina pawa kiasi gani? Au zimepoteza nguvu au pawa yake kwa kiwango gani katika mazingira kama haya? Wa kiasi darajatiha, na kupima daraja zake. Lakini kadhalika amran ma'nawiya sarfan, pia limekuwa ni jambo lenye maana, tena maana ambayo inayoonekana kwa vitendo, inayoonekana kwa macho, inayoonekana kwa namna ambavyo ilivyoweka katika kuyaelekea mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam mwalimu.
Kwa mazingira kama haya tunasema walhurufu ala hadha al-i'tibar, na harufi zikiwa katika namna hii, tanqasmu kullu tabaqatin minha ila sab'i aqsamin, kila tabaka miongoni mwake imegawanyika katika migawanyo saba, kama tulivyoona katika migawanyo miwili ambayo tayari tumekwisha itaja, ambayo migawanyo hiyo imegawanywa katika aina saba, na tukawa tumetazama hurufu naria, kisha tukaja hurufu turabia, na sasa tunakwenda katika migawanyo saba Ya mizanu hurufi lhawaiya, yani mizani ya harufi zenye uzito au wazni wa hewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Hawaia. Naam. Hewa.
Sasa katika mizani ya harufi hizi za hewa, mathalan harufi ya mwanzo kabisa ni harfu jim.
Naam.
Jim kwa maana J, hii ni harfi ambayo ni min hurufi lhawaiya, ni katika harufi yenye tabia ya hewa.
Naam.
Sasa wewe ambaye jina lako linaanzia na harfu J, weka alama ili twende sambamba tukatazame biidhnillah subhanahu wa ta'ala uzito wa harufi za jina lako na uzito wa harufi za mji unaoishi, lakini kadhalika na uzito wa harufi za kazi unayofanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Al-akhi Sheikh Ahmad, mara nyingi tumekuwa tukisema hata Mtume Muhammad hajara min Makka ila al-Madina, alihama kutoka Makka akaelekea katika ardhi ya Madina.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Akaenda Madina.
Mnafikiri kwa maana kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa ni kukurupuka?
Hapana.
Hapana, kuna mahesabu maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika hali za namna hiyo. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, Allah anasema hivi, hamjui nyinyi wanadamu, ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana sana. Mkiona mambo yanakuwa magumu hapa, hameni, nendeni mahala pengine, kwa sababu inawezekana hurufi zinazotengeneza majina yenu na hapo mlipo ni harufi zinazotengeneza adhabu tu.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo mkihama mkienda sehemu nyingine, mtakutana na harufi zinazotengeneza sulhu, zinazotengeneza kheri, zinazotengeneza saata fi riziki, riziki nyingi na mfano wa hayo.
So
Na ndio maana baadhi ya watu wana AKA nyingi sana.
ndio mwalimu.
Yani akiwa katika mji huu anaitwa jina kadha, akienda mji mwingine anakuwa na jina kadha, akiwa katika kazi hii anakuwa na jina kadha, akiwa katika, sio bahati mbaya, ndivyo hasa majambo yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye jina lako lina harfu J, weka alama ili twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika hurufu lhawaiya, katika harufi za hewa.
Naam. Hewa.
Harufi hii daraja yake au mizani yake katika mizani ya haruf ni muratibu au murataba.
Naam.
Murataba maana yake ni sawa na 7 jumlisha 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Saba.
Maana yake harufi hii ina pawa na nguvu mara 14 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika harufi ya pili katika hurufu lhawaiya ni harfu za, kwa maana z au z.
Naam.
Harfu z hii, kama jina lako lina harfu z, basi weka alama biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili twende sambamba tukaone uzito wa harufi yako na uzito wa harufi zinazotengeneza mji wako.
Naam.
Je, zinakubaliana au zinakataana katika hali za aina kadha? Kwa hiyo weka alama. Na katika mizanul huruf, katika uzito wa harufi, bila shaka utaikuta ze katika harufi lhawaiya, harufi za hewa, ze au harfu z darajani, uzito wake ni daraja, yani uzito wake ni katika wazni wa daraja.
Naam.
Tunaposema daraja, maana yake ni sawa, tumesema 7 jumlisha 6, maana yake harufi hii ina uzito mara 13 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumlisha 6. Allahu akbar. Wa ta'ala.
Lakini kadhalika harufi ya tatu katika hurufu lhawaiya ni harfi K au K. Yani wewe ambaye jina lako lina harfu K, weka alama katika harfi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na katika mizanul huruf harfu K ina mizani au uzito wa dakika. Tukisema dakika maana yake ni 7 jumlisha 5 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jumlisha 5
Maana yake harufi hii ina uzito mara 11 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
11.
Lakini kadhalika harfi ya sita, harfi ya nne katika hurufu lhawaiya, harufi ambazo zenye uzani wa uzito wa hewa ni harfu sin, kwa maana S.
Wewe ambaye jina lako lina harfu S biidhnillah subhanahu wa ta'ala, weka alama kwa hurma na utukufu wake Allah, ili tukaone uzito wa harufi zinazotengeneza jina lako na uzito wa harufi ya mji unaoishi na kazi unayofanya, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Mizani ya harfi hii inaitwa thania, lakini maana ya thania maana yake ni sawa na 7 jumlisha 4 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Hii 7 jumlisha 4 maana yake harfi hii ina uzito wa mara 10 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika harfi ya tano ni harfi katika hurufu lhawai ya harfu za hewa. Harfi ya tano ni harfu qaf kwa maana Q. Wewe ambayo jina lako lina harfu Q biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fahamu ni harfi min hurufi lhawaiya, ni katika harufi za hewa.
Hewa.
Mizani ya harfi hii ni thalitha, ni sawa tuseme 7 jumlisha 3 biidhnillah. Maana yake harfu hii ina uzito wa mara 9 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini harfi ya sita katika hurufu lhawaiya ni harfi ya the. Tukisema the maana yake th. Wewe ambaye katika jina lako kuna th biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fahamu harufi hii katika mizani yake ina uzito unaoitwa rabia. Rabia maana yake ni sawa na tuseme 7 jumlisha 2, maana yake harfi hii ina uzito mara 9 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbili.
Lakini kadhalika harfi ya mwisho katika hurufu lhawaiya ni harfu dha kwa maana dhe. Dhe tunaikusudia kwa maana DHW.
Naam.
Harfi hii biidhnillah kama zinapatikana katika jina lako, weka alama ili kadhalika tuone uzito wa harufi za jina lako na uzito wa mji unaoishi. Tumepoteza watu wengi, al-akh Sheikh Ahmad, kutokana na mifumo ya majina yao na miji wanayoishi.
Naam mwalimu. Ndiyo mwalimu.
Mathalan, kuna baadhi ya watu, watoto wetu, vijana wetu wamezaliwa wakapewa maadili mazuri, wakasoma Qur'an, wakamsoma Mtume, mpaka tukawa tunaona raha ya kwamba vijana wetu wamekuwa katika hali iliyokuwa bora. Lakini kuna baadhi ya nyakati tunaona tuwafanyie mabadiliko ya kimaisha, watoke nchini Tanzania mathalan waende miji mingine. Cha ajabu, wanapofika katika miji hiyo, yani mtu anabadilika kutoka yule tuliyomzoea aliyemsoma Mwenyezi Mungu na Mtume, anabadilika, anakuwa mtu wa maajabu mpaka dunia inashangaa.
Naam. Ni kweli. Naam.
Anakuwa mvuta bangi yeye, wakati mwanzoni hakuwa hivyo. Mtumia madrugs haya yeye, wakati mwanzoni hakuwa hivi. Tabia chafu, uchangudoa, kutolala majumbani, analala katika madanguro, katika maklabu mbalimbali. Wakati mwingine mtu anaweza kusema labda ushamba. Sio ushamba, ni uzito wa harufi za jina lake na uzito wa harufi za mji aliyopo. Mji aliyopo umemmeza. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya lazima atafanya matendo ya ajabu ajabu. Na hata kuna baadhi ya nyakati akikaa mwenyewe anatafakari, anaona kwa nini mimi niko hivi, lakini hawezi kujizuia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana na vitu vya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Wa ta'ala.
Kwa hiyo harfi dha ni herufi ambayo katika mizan ina uzito wa alkhamisa, lakini kadhalika maana yake ni sawa tuseme 7 jumlisha 1, maana yake harfi hii ina uzito wa mara 8 zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Jambo la msingi katika haya ambayo tunayasema ni wewe kulichukua jina lako, andika. Ukishaliandika lile jina lako, chambua herufi moja baada ya nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tuingie katika uchambuzi wa kina ili ufahamu hapo ulipo katika hali ya aina gani.
Naam. Naam.
Yupo ndugu yangu, yeye anaishi katika jiji la Manchester, yani akiwa katika hali ambayo ilikuwa bora, Na jina lake akawa amependa sana, kwa maana tulitazame katika mfumo huo, kwa maana tutazame harufi za jina lake na harufi za Manchester, je, zinakwendaje katika mazingira kama haya?
Allahu akbar.
Allahu akbar!
Naam.
Basi huyu bwana subhanallah, yani mizani ya harufi zake na mizani ya Manchester ni mizani muwafaqan, imewafikiana vizuri sana.
Allahu akbar.
Lakini hatari yake ni moja tu kwake yeye, katika kazi aliyokuwa akiifanya imemzidi pawa katika harufi moja tu.
Subhanallah.
Sasa nini cha kufanya? Tukamshauri fanya kadha. Allahu akbar, majambo yanavyokwenda, mwenyewe anasema mimi nashangaa, sijijui hata nafanikiwa fanikiwaje, mambo yanakwenda tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Nasi tunamwambia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atazidi kukupaisha zaidi na atazidi kukufanikishia majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kila kitu kifanywe kwa ilmu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama, jambo la kwanza kumshukia Mtume ilikuwa ni nini?
Naam. Iqra.
Iqra, soma. Na ukisikia iqra, hii ni fi'lul amri, ni kitendo cha kuamrisha, ni amru yaktadhi alwujub, ni amri ambayo inafaa yani kutekeleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kila unachofanya kikiwa kina ilmu ndani yake, wewe utafaulu. Kila unapokwenda pakiwa na ilmu ndani yake, wewe utafaulu. Lakini kadhalika kila unalokusudia likatanguliwa na ilmu, bila shaka mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Al-akh Sheikh Ahmad, katika darsa yetu ijayo tutatazama hurufu al-maia, maana yake tutakuwa tumekamilisha zile harufi zote 28 ambazo zinatengeneza majina ya vitu vyote na majina ya watu wote na majina ya chochote katika ulimwengu huu.
Naam mwalimu. Naam. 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 Naam.
Alafu sasa tuanze kupopotoa namna ya watu wanaweza kuwa katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na unafuatilia chaneli hii bora ya Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Hapa majambo tuseme ndo kwanza panakucha. Yaani kama majambo unayohitajia hapa ndo kwanza yanaanza. Sasa kwa faida hizi kubwa anatupatia mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, kwa nini wewe usiwezi kuyapata? Hapa ameongelea mambo matatu muhimu sana, msingi wa mafanikio katika maisha yako. Cha kwanza tumeambiwa al-khawfu, lakini cha pili tumeambiwa katika majambo haya ar-raja, lakini cha tatu tumeambiwa al-hubbu. Sasa haya mambo matatu ambayo ametuelekeza mwalimu wetu, katika jambo la kwanza amesema al-khawfu, wewe kuweka hofu katika lile ambalo unakwenda kulifanikisha kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukaweka juhudi ukatengeneza mafanikio katika yale ambayo unakwenda kuyazimia, basi naamini ukitengeneza hofu katika yale unakwenda kuyafanya, mafanikio utayapata. Lakini jambo la pili arraja, kurejea rejea, yani yale majambo ambayo ulikuwa ukipatiwa na mwalimu wetu, masomo uliokuwa ukifundishwa na mwalimu wetu Sheikh Yusuf Diwan, ukiyarejea rejea kila wakati, mizani ya herufi, aina ya herufi zinakutengeneza majina na namba zake, basi utakuja kupata faida kubwa sana. Lakini cha tatu alhubbu, yani kule kupenda lile jambo ambalo unalolifanya. Kwa mfano mimi hapa napenda masomo ambayo anayatoa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Diwan, na ndio maana kila siku tuko hapa kuletea habari za kwa bora kabisa. Sasa kama unapenda kweli masomo haya, mimi naamini katika mafanikio yaliokuwa bora, nawe utakuwa ni mmoja wa wale ambao utakaokuja kutoa kesho kesho kutwa elimu yenye manufaa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeishia katika harfu alhawaia, na kesho kama alivyotueleza mwalimu wetu tunakwenda kuangalia harfu almaia. Kwa hapa tulipofikia niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.